Mheshimiwa Deo Ndejembi, na yeye anaungana na sisi moja kwa moja akiwa kwenye shughuli za kampeni. Na Mheshimiwa, habari za muda huu?
Salama kabisa, salama kabisa, injinia na AGM.
Tuko vizuri Mheshimiwa, tunamshukuru Mungu. Wanachama wa Young Africans wako tayari kukusikiliza.
Sawa sawa. Jamani, za habari za asubuhi za mchana. Wananchi, kwanza niseme nilipata heshima ya kukaribishwa kama mwananchi mwenzenu katika mkutano huo, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya majukumu haya tunayoendelea nayo, nimeshindwa kufika. Lakini nataka niwatoe mashaka ya kwamba katika kufuatilia rasilimali za Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi amekuwa mstari wa mbele na tayari tumeshaanza ufuatiliaji wa mali za Dar es Salaam Young Africans, na kuna hati ambayo ndio tunashughulikia ili iweze kutoka, na tayari kamishna wetu msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam analifuatilia kwa karibu, na bahati nzuri naye ni mwananchi mwenzetu. Niwaahidi ndani ya wiki 2 hizi tutakuwa tumeshakamilisha ripoti.
Mheshimiwa, kwa niaba ya uongozi wa Young Africans, wanachama na mashabiki wake, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kwanza kujiunga nasi kwenye simu, lakini la pili, hili ambalo umekuwa ukilifanya kwa muda mrefu kuhakikisha klabu ya Young Africans inapata hati yake kwa kufuata taratibu na sheria za taifa letu, na tuko katika nafasi nzuri, na hii ahadi ya wiki 2 uliyotoa ni jambo linalotutia moyo, na sisi sio tu Young Africans, taifa kwa ujumla litanufaika na uwanja utakaojengwa na klabu ya Young Africans.
Kabisa. Ndio.
Katika mpango wa kuboresha eneo la Mto Msimbazi, uwanja wa Young Africans utakuwa ni sehemu ya kuboresha eneo hilo.
Niseme mbele ya umati huu wa wanachama wa Yanga ya kwamba tayari jambo hilo lilifuatiliwa kupitia TAMISEMI limekamilika, na sasa ni sisi kukamilisha hatua za mwisho.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa, na Mungu akubariki sana. Na la mwisho,
Amina, na Mungu akijalia tarehe 12 tutakuwa pamoja.
Mheshimiwa, la mwisho kutoka kwetu kama uongozi na wanachama wa Young Africans, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais na shukrani za kutosha kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini kwa kuhakikisha Young Africans wanapata eneo hilo, na tunamtakia kila la heri katika uchaguzi huu wa mwaka 2025.
Rais na sisi tuko katika vinyang'anyiro.
Tunashukuru sana na tunawaombea wote.
Amina, asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri. Ametupa wiki hizo, wiki hizo haki ya ardhi pale Jangwani itakabidhiwa kwa viongozi wetu. Makofi mengine kwa Mheshimiwa Waziri. Kimahesabu wiki 2, maana yake tukishakabidhiwa haki yetu, Mheshimiwa Rais, kwenye mchakato wa kuanza ujenzi, maana yake itakuwa imeshapita tarehe 16 kwenye hizo wiki 2. Maana yake mahesabu tutakwenda kuanza ujenzi tukiwa na kombe letu angalau la jamii mkononi. Na kama haitoshi, Mheshimiwa Rais amesema hapa kwamba uwanja ule ni kwa manufaa ya Watanzania wote. Tunakubaliana, lakini sio Watanzania wale. Uongo kweli? Uongo kweli? Watanzania wote watanufaika na uwanja, lakini sio Watanzania wale. Tuletee mkurugenzi kwenye Kaunda Stadium bwana. Lete maneno mheshimiwa. Sio ruhusa rais wako wazuri hao. Shangaa waruhusu pale kiwanja kimehama kinaenda huku. Sisi tunajua.
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, msimu wa 24-25 Kwenye upande wa ligi kuu ya NBC ulikuwa ni msimu mgumu sana, na ugumu huu ulitengenezwa na vitu vingi, vingine ambavyo naweza kukiri ya kwamba vilikuwa sio vya kimchezo moja kwa moja, vilikuwa ni vya kiutawala. Na sisi kama viongozi wenu, kama makamu wangu alivyosema, sisi ni maji yaliyotulia, sisi hatupigi kelele, sisi tunafanya vitendo. Tumeweka jitihada kuhakikisha tunapambana na hizo hila za kila namna na kufanikiwa kubeba NBC Premier League katika msimu wa 24-25.